Chaguo langu, msiri wa moyo wangu, wenda chaguo langu, msiri wa moyo wangu. Baby, don't go far away. Baby, baby.
Nani? Ah, Travels.
Boss lady.
Ehe, bora hata umejileta. Yaani nilikuwa nakusubiria kwa hamu wewe.
Kwa nini? Ah, najua una taarifa zangu za kwamba umefika ofisini sipo, lakini nilikuwa nimetoka kidogo, nimerudi nimeomba ushaondoka, ndio nikawa sina namna.
Hivi Travels. Hivi kweli ni wa kutoka pale ofisini unaacha wale vijana peke yao? Eh?
Madam, wale sio watu wazima unajielewa, lakini
Hata kama wanajicontrol Travels, lakini sio kuacha pale peke yao alafu unaondoka. Mimi nimekuamini we uwasimamie wale. Sasa inakuwaje unawaacha kwa muda mrefu peke yao?
Unajua wale ni watu ambao wanafanya kazi kwa sababu wanaipenda. Ndio maana mimi sina mashaka yoyote juu ya utendaji wao. Lakini kama kukitokea mistake wananijua. Lakini kubwa zaidi mimi ambalo always nakuwa nawasisitiza ni kuwa makini na ratio za simenti, mchanga na nini, kwa sababu kila kitu kikiwa bora basi na mauzo pia yanakuwa bora. Kwa hiyo sikuwa na kigugumizi chochote cha kutoka afu kama dakika 15 tu hivi, hata sikuwa muda mrefu.
Eti dakika 15. Mimi nilikaa pale kama dakika 20 hivi. Sasa wewe dakika 15 zipi hizo?
Hamna bwana madam. Dakika chache tu nilitoka, lakini sio mbaya. Nimerudi nikakuta kazi inaendelea, ndo nikaona hamna tatizo lolote.
Okay. Travels. Travels. Kuna jambo nataka nikuulize.
Naam, nakusikiliza madam.
Travels.
Yes madam.
Unaweza ukaniambia mwanamke wako ni nani? Can you tell me? Eh? Mama. Au basi.
Yeah. Mpingo mtu dawa wa pori. Yeah. Hii ni story ya kweli ya mtaani. Pamisheni, nisikilizeni kwanza. Pamisheni, niwaambie kilichotokea. Ndani
Yaani umeona haitoshi, umeamua kuja nyumbani na umemfuata mama yangu tena jikoni. Mlikuwa mnaongea nini?
Precious, hivi mimi naweza nikakaa na mamako nikaongea naye kipi kipya au chengine ambacho sijawahi kuzungumza naye tofauti na business?
Hivi Travels, unashindwa kunipa muda mimi? Muda mwingi unampa mama yangu. Eh?
Precious, business issue ni tofauti na kile ambacho nafikiria. Lazima nimpe ripoti ya kazini.
Travels, nachoka, nachoka na sipendi.
Akapata kazi ndani ya nyumba ya mama. Alikuwa mpole, mwenye bidii kazini, kila mtu akamkubali tangu siku za mwanzo. Mama mwenye nyumba akamthamini sana kwa juhudi zake na moyo wa kusaidia. Siku zikapita, ukaribu kaongezeka, watu wakaanza kuona hali imebadilika. Macho yakasema mengi kuliko maneno, siri zikaanza kutembea kwa sauti ya chini. Hakuna aliyejua mwisho wa kungekuwa gani. Ndipo simulizi likaanza rasmi. Niwaambie kilichotokea ndani ya nyumba moja, mambo yakabadilika.
Hey, wait, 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 wait.
What's wrong with you?
Yaani unakuja hapa unataka uondoke bila kunisalimia kweli?
Mimi nimekuja na business zangu, sikuja kwa ajili yako.
Kwani humu ndani wanaishi tu watu wawili, si tuko wengi?
Unajua mimi sijaja kugombana na mtu hapa ndani, lakini leo naona kama tangu nilivyoingia kwenye hii nyumba kila kitu hakiko sawa. Sijui shida ni nini.
Modi off yako mimi hainihusu. Hivi wewe ni mwanamke gani atakayesimama mbele yako au ni yupi unayemuona wewe unaweza ukawa na hisia naye? Kwani unaharakia nini? Ha? Ni nani unayemwahi huko?
Kwani mimi nina maswali machache tu kwako.
Niambie.
Haujawahi kuwa na mtu ambaye unamsumbua alafu yeye hakupendi kwenye maisha yake?
Ukimaanisha?
Yaani haujawahi kupenda mtu ambaye wewe hakuhitaji? Haujawahi?
Sasa vinahusiana nini?
Anyway, yaani kitu gani ambacho labda kinakufanya wewe unanielewa mimi sana, kila nikija hapa unatamani kupiga story na mimi labda?
Unaongea kuhusu nini? Mimi hizo sijui upendo usipopendwa mimi hazinihusu. Wewe ni mtu gani ambaye hautegeki? Wewe uoni tu. Ha? Uoni? Kwani mimi si mwanamke? Nina hisia kama wanawake wengine. Wewe au hunioni? Ha? Yaani Travis, hujawahi kuvutiwa na mimi? Ha! We kaka we.
Yaani mimi sio kuvutiwa tu. Yaani inawezekana kuna muda nakuja kwenye nyumba hata sikuoni kama uko ndani.
Ipo siku utanielewa.
Ila mimi sikuja kwa ajili ya kugombana na wewe wala kukuambia vitu ambavyo havifai. Sometimes unaweza kuongea kitu ukakashifu mpaka kupitiliza. So mimi niko mood off. I think ningeenda at least ningekuwa ni poa zaidi.
So mood off yako mimi inanihusu nini?
Ndio maana nimeuliza, hujawahi kumpenda mtu alafu yeye akawa hakuhitaji? Mimi naomba niondoke.
Okay. Nenda.
Kila mmoja alikuwa na
Nenda.
Uwe na siku njema.
jambo moyoni. Pamisheni, pamisheni. Dunia kweli imejaa visa vya ajabu. Yeah. Binti wa mama kaanza kuona tofauti, akauliza mbona mambo si kama zamani. Kila kona kulikuwa na maswali mengi, lakini majibu yalikuwa magumu
Brenda, ni Travels huyu?
Travels, Travels, Travels.
kupatikana.
Hebu nitokee hapo.
Siku moja akaamua kusema wazi, bora nisifiche yaliyomo moyoni. Kama mama napewa heshima na kujaliwa, nami nataka kuthaminiwa vile vile. Kauli ile ikawashangaza wengi, nyumba nzima ikabaki kimya kidogo. Kila mmoja katafakari kwa upande wake jinsi mambo yalivyofika.
Baby! Baby, please.
Misheni niwaambie kilichotokea ndani ya nyumba moja, mambo yakabadilika. Pamisheni sije kunihukumu, kila mmoja alikuwa na jambo moja.
Baby, mbona unaondoka kwa hasira?
Hivi kweli Precious, mimi nakunikuta na mama yako tunaongea nikasikia kiasi hicho?
Sio hivyo mpenzi, mimi sipendi unavyokuwa karibu na mama yangu. Najisikia vibaya mwenzako.
Precious, mama yako unajua mimi nafanya nini biashara kitambo? Eh? Mimi nafanyaje? Mimi maisha yangu ni kufanya biashara na mama yako. So unaponiambia niondoke karibu na mama yako, labda niache ile kazi ambayo naifanya kwa sasa.
Sawa, sikatai, ila punguza basi huo ukaribu.
Sorry. Najua unapitia changamoto sawa. Anyway, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Wenda chaguo langu, msiri wa moyo wangu, wenda chaguo langu, msiri wa
Bas, ngoja mimi niondoke alafu nitarudi baadaye kwa ajili yako.
Kweli?
moyo wangu.
Yeah.
Baby don't go far
Sawa.
I love you.
away, baby, baby.
I love you too. Bye.
I love you, I love you, I love you.
Haya, bora nimekukuta. Hata hivyo ulikuwa unatoka, si ulikuwa unanikimbia? Mwanamke unatembea kama umekula miguu ya kuku. Naomba hela ya taka. Nimechoka kukuzungukia. Hivi unajikuta nani? Ni kichaa wa mtaa au?
Hivi mama una kichaa? Hebu niangalie vizuri. Hivi ukiniangalia nina sura ya kutoa hela ya takataka? Alafu naweza nikawa na sura ya kukusanya takataka mimi? Mama, sitaki dharau. Tena naomba usinitibue kabisa, maana naweza nikakupigia wangi hapa nikakujazia watu.
Hebu nisikilize wewe. Kwa unajiona kwamba wewe ni kichaa wa kijiji au? Wewe ni nani haswa? Sasa naondoka. Nitakaporejea nitakuja na jeshi. Nafikiri umenielewa.
Au migambo. Tena mgambo Baraka ndo kabisa na muumudu. Maana huyo nikimpata hata kibakuli cha ubwabwa tu ananipa risiti za takataka.
Ah, kumbe ndo madharau ya hivyo eh? Ndio tutajua huo bwabwa leo.
Kila mmoja alikuwa na jambo moyoni. Pamisheni, pamisheni.
Yangu. Nichane chane tu hizi nywele maana.
Shoga yangu nywele zenyewe zina mba hizi. Sijui hujaosha miezi mingapi. Hata uzipi matunzo.
Nichane bwana, habari ya mba sijui habari ya nini, achana nayo. Kama unanichana nichane, kama unichani niambie.
Wini, hizo nywele ni chafu. Unashindwa kumwomba anti 3,000 tu uende ukaoshe nywele.
Bwana shoga yangu nichane, mambo mengine yaendelee. Habari ya nywele sijui hela sijui nini, achana nayo. Haya mengine ya ziada.
Amuombe anti tena. Mpingo ana kazi gani?
Kweli.
Wewe, Mpingo si yupo?
Kila siku saa 12 ipo kazini. Au unaogopa kumwomba hela shoga yangu? Kumsa, kumbe kuna mpingo.
Mpingo yupo.
Haya sasa tunajenga.
Alafu utakuja umpe mwenzako mafua kwa hizo nywele.
Na ili baridi shoga yangu. Mimi mwenyewe hapa tayari mafua.
Kwa hiyo utakaa hivyo hivyo mpaka mjenge.
Ndio habari ya mjini.
Mnajenga gorofa dada.
Yetu macho.
Mnajenga gorofa.
Na mtaona.
Tunasubiria.
Hebu mshauri mwenzio.
Unanichana au unaniacha?
Mwanamke uchafu, hata utaachika kwa hiyo mpingo.
Kama unashindwa kutunza hizo nywele kanyoe.
Sinyoi sasa.
Watu na mapenzi yao, Precious. Upo? Ila sio kwa uchafu huu. Nishindwa kuomba 3,000 ya kwenda saluni.
Bwana.
Na mwanaume unaye unatamba naye.
Unanichana unichane?
Sasa unaniamrisha lazima.
Wow. Mabinti zangu wenyewe. Hey. Warembo.
Anti sasa. Karibu anti.
Mabinti zangu wenyewe. Namshukuru Mungu kwa kunipa mabinti warembo kama nyie. Eh?
Na uzuri unachangia anti bwana na wewe.
Haya, shoga zanguni, nataka mnishauri kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Hebu niambieni, mnanishauri labda mahali nichukue shilingi ngapi kwenu nyie?
Hapo hapo. Yaani mimi kwa upande wangu mimi labda milioni 5 hivi, ikiwezekana ni iongezeke ongezeke kidogo.
Jamani, ka milioni 5 kadogo hivyo. Haya, na wewe shoga yangu.
Bianze. Kwanza unaniona.
Yaani wewe ni mrembo.
Anti mimi milioni 15.
Wow.
Hela upo. 15 dada.
15 5 zinakuwa 20. Lakini hai shoga Kidawa, na wewe.
Na huku
Mama, mimi siendi kokote, tutabanana hapa hapa.
Haya shoga.
Hata hivyo najua wewe ni wa hapa hapa, maana chuo kinakuhusu.
Mama napewa heshima na kujaliwa, nami nataka kuthaminiwa vile vile. Kauli leleka washangaza Kimya kidogo.
Niambie mzee.
Ah, shwari mzee. Najua tena harakati nyingi nini kazi nini.
La, mwenyewe ofisini pale sasa hivi nakuja kwa manati tu. Si unajua sometimes
Ah, sasa ndugu yangu huonekani sasa hivi naona umeshika hela.
unajua ukishafanya kazi sehemu ambayo umepeleka mashikaji zako ndo wanafanya kazi. Alafu wewe ndo kama meneja unasimamia mchongo. Yaani hakuna kitu kinaharibika kwa sababu mashikaji zako hawezi kukuangusha.
Ah, ni kweli.
Ndio maana pale mimi na marafiki wengi sijawapeleka, nimekupeleka wewe, nimempeleka Mpingo. Watu makini sana. Kwa mimi hata nisipoonekana pale ofisini, yaani bosi mwenyewe si unamjua.
Sasa ndugu yangu kitu kilichonileta hapa ni yule bosi bana. Najua kweli ndio amenipa kazi nafanya. Inafanyika kwa wakati na wahi pale na nini na sign kwenye daftari fresh, lakini sasa si unajua tena simuelewi.
Unajua mimi mshikaji kanieleza kila kitu kuhusiana na hii issue. Na mimi nimekupeleka kwenye kazi sio kwa sababu ya wewe kufanya kazi. Michongo ya kazi ulikuwa nayo. Pointi ya mimi kukupeleka pale kwenye ile familia ni wewe kukutana na Brenda. Ndio maana mimi mizigo yote ya kutoka store siwezi kukwambia wewe, siwezi kumwambia Mpingo afanyaje, aende akaende nyumbani akachukua mzigo kupeleka store na kustua wewe uende. Lengo kwenye ile nyumba ukutane na Brenda pale umalize babu.
Kweli.
Yaani kuna mzigo sio kuchukua store, sio kule nyumbani kwao nikwambia wakachukue mzigo ili ukutane naye mtoto yule pale.
Yaani ni kweli, yaani kila kitu napata nini, mshahara natumiwa kama kawaida, napata kwa wakati, ila sasa unajua yule manzi sana anazingua sana pale.
Brenda tena.
Brenda anazingua sana yani. Unajua yani simuelewi mpaka nakata tamaa kabisa.
Sema mwanangu, mimi ningekuchana tu, kinachotokea ni kitu hichi kimoja. Yaani yule pale anapenda sana kupiga story, alafu mimi sio vitu vyangu sana.
Yeah.
Mimi nikifika pale namchukua pressures tunaondoka, kwa hiyo anakaa wapweke. So sometimes hata madam si unamuona mwenyewe jinsi alivyo.
Ni kweli, kwa sababu gani nikwambie? Madam anakujaga pale ofisini lakini anavyoleta hizo staili zake sipendi bwana, nang'akanaka kinyama, afu hizo sio staili zangu, unaelewa?
Hamna yule pale mpweke, yaani yule ukikaza. Mbona unachagua Brenda au anti yake?
Acha.
Yule ukikaza, mimi sina kueleza yule mpweke.
Kuna pigo fulani anakuja nazo pale mara fulani, njoo bana kanitia.
He. Kamzingua mume wake, mume wake kaondoka. Kaachwa yeye na mtoto yule pale.
Ila kweli, ila sema ule bosi naye ana staili gani ile, kama vile sielewi elewi, kama vile yani ya chini chini.
Sikiliza mimi, ngoja nikupe mchongo mwingine sasa. Sikiliza nikupe mchongo. We jaribu kuwa naye slowly, jaribu kumkea yani. Bosi na nini karibu akija mazingira inawezekana mara akashangaa.
Kweli.
Bahati.
Ise nimekupata.
Wewe si unaelewa? Haya mambo si ndio yalivyo mwanangu.
Ise.
Lazima tuambiane ukweli kwa sababu mimi hapa of course siwezi kwa sababu mimi tayari yule mwanae niko naye naishi naye mwanangu.
Si ndio.
Sio kama unaelewa.
Ila kweli ise.
Kwa hiyo mimi ninachokiangalia ni uwezekano wa mtu mwingine ajichanganye. Kwa hiyo kama mwanangu ukiona vipi? Na wewe unamkea na nini, mwisho wa siku unaona kajisogeza karibu. Kwa hiyo utachagua anti au Brenda.
Ni kweli, unajua yani ni kwamba ila mwanangu unajua ni kwamba unajua yule madam mimi na simuelewi fulani style gani. Yaani akishafika pale, mara wewe njoo, yani anataka sana nikae naye fulani hivi karibu fulani, afu si unajua tena yani.
Babu mimi sio vitu vyangu ni mtoto wake.
Ndio.
Yaani yule binti yake mimi ndio uhakika nimemweka hapa.
Da, ila madam naye kakaa mkao.
Nyama nyeupe.
Anaeleweka ni nyeupe kama shehe.
Babu Sheikh Abduli unakwama wapi?
Ise.
Nyeupe.
Ndugu yangu ni balaa.
Babu mimi mwanangu, mimi nikwambie tu ukweli. Yaani yule pale ukimkea, ukionyesha kama unafanya kazi kwa utulivu na nini, akija unamfuata madam unaendelea fresh.
Yeah.
Hamna kitu kitaenda tofauti chochote kile.
Si hapo kweli.
Sijui kama unanielewa.
Na kweli. Si.
Kocha msingi wewe jiegeshe baba. Wewe utapima upepo kati ya anti ama Brenda.
Si ndio?
Pata kapoitika ndo huko huko babu, usilazimishe.
Kweli kweli ase ndugu yangu nyeupe za mashe.
Nyeupe za mashehe babu, Sheikh Abduli vipi?
Ila aise si ndio wenyewe unyama. Da, ila mwanangu nikwambie kitu.
Uhakika.
Mwanangu Travis, mimi nashukuru sana kwa sababu umenitoa mahali fulani hivi, umenisogeza mahali fulani. Sababu umenitoa sehemu nyingine mpaka umenipeleka pale napiga nini michongo sio inanisaidia saidia kulipa kodi na nini. Si unajua mazingira unayonikuta ndugu yangu.
Hali mbaya.
Japo ndio umenifanyia connection ya kumpata mtoto Brenda, lakini haina shida.
Yule asikusumbue, yaani yule pale tutamweka hapa. Alafu kwanza kuna picha nitaka nitengeneze kwenye ile nyumba. Yaani mimi nitakachokifanya nitakuwa busy sana na pressures.
Okay.
Yaani mimi nikifika kwenye ile nyumba sitaki mazoea na mtu mwingine yoyote. Ili hata madam akikasirika, Brenda naye atakasirika. So mwisho wa siku atajilipua tu kuona haina haja tutafute tu mtu ambaye anaweza kaa karibu. Wakati huo uko kazini baba, wewe una care.
Si ndio?
Yaani mwenyewe atafikiria kwamba Travis asipokuwepo huyu bwana nikimkuta ofisini pale huyu ana enjoy kazi inaenda fresh.
Da. Kazi inaenda tu fresh.
Kwa mwisho wa siku mbona unasepeza babu?
Ya, kweli.
Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo. Mchongo mzima umeka Imekaa hivi.
Sema mwanangu, haina noma basi. Da, nimekupata sana.
Hiyo si ni uhakika mzee.
Ah, hapo umeua.
Akili mingi.
Hapo umeua ndugu yangu.
Haina noma mwanangu, mimi niingie hapa kwanza.
Da, poa poa.
Nitakucheki mida.
Haina noma.
Wenda chaguo langu, msiri wa moyo wangu. Wenda chaguo langu, msiri wa moyo wangu. Baby don't go far away. Baby, baby, I love you, I love you, I love